Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo nimeona nitoe mchango wangu kwenye kile ambacho kinaendelea katika mtandao huu wa kijamii, mtandao huu wa YouTube ambao unahusu Sabato. Na huu mjadala hapa Tanzania kwa kipindi hiki, kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Francis Ndacha, ni mtumishi wa Mungu mzuri tu ambaye anawafanya Waislamu wengi kuwa Wakristo au anawafundisha Waislamu wengi kuwa Wakristo kwa kupitia maandiko. Na bwana huyu ameleta huu mjadala ambao umekuwa ni gumzo katika nchi ya Tanzania na kwa Wakristo wengi kwamba wale wasiofanya ibada siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya Sabato hawatauona ufalme wa mbinguni au hawatarithi ufalme wa mbinguni au hawaendi mbinguni. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaabudu siku ya Jumapili au anafanya ibada siku ya Jumapili au siku nyingine yoyote tofauti na Jumamosi ambayo ni Sabato, huyo mtu hata urithi ufalme wa mbinguni au haendi mbinguni. Lakini pia nimekuwa nikiona watumishi wengine wa Mungu wengi wakijibu hizi hoja za huyu bwana tofauti na uasili wa Biblia unavyoeleza. Bwana, pia kuna watumishi wa Mungu wengi wengine wamesoma theology kabisa, wana degree zao, wana masters, wana PhD, lakini majibu ambayo wanamjibu huyu bwana wanamjibu kithiolojia, sio kwenye biblical study, sio kwenye uasili wa Biblia. Kwa naomba na mimi leo hii nitoe mchango wangu katika hili ambalo huyu bwana amezungumza, ili pia nikujengee uelewa wewe ambaye unasikiliza hii mjadala, lakini pia hata watumishi wa Mungu hawa wakina Ndacha, hii pia iwaongezee kitu katika mafundisho yao katika kufanya kazi ya Mungu. Mimi naongea hapa pia Bwana amenijalia neema na rehema na baraka ya kupata elimu kidogo ya mambo ya Biblia. Nikapata ka certificate, nikapata diploma, nikapata na degree. Na nafikiri zinanitosha kwa sababu lengo ni kupata tu uelewa. Na masomo ambayo mimi nimeyasoma sio ya theology. Yaani sio theology ile ambayo wanasoma wenzetu hawa wa KKT au Roman au makanisa mengine. Mimi nimesomea ile biblical study, uasili wa Biblia. Yaani unafundishwa uasili wa Biblia hii bila kuchanganya vitabu vya aina yoyote. Biblia kama ilivyo, vitabu 66 unavisoma kama vilivyo. Biblical Study and Community Development ndio masomo ambayo nimeyasoma kuanzia certificate mpaka degree. Kwa hiyo naongea hapa siongei tu kwa kutoatoa huko. Lakini pia kabla sijazungumza niseme tu, ukitaka kujichanganya kwenye Biblia, anza kuingiza vitabu vingine. Yaani ukitaka tu uanze kuchanganyikiwa, uanze kupotea, anza kuingiza vitabu vingine. That's why Bwana aliniongoza nikaenda kusoma masomo haya. Naomba sasa tuanze na kusoma kitabu kile cha Kutoka 20, nitaanzia mstari wa kwanza. Maana moja kati ya hoja ambayo huwa zinazungumzwa ni kupitia amri 10 za Mungu, kwamba wanaovunja zile amri 10 za Mungu ikiwepo ile ya kufanya ibada Jumamosi, hawa hawaendi. Sasa mimi naomba leo hii nisome haya maandiko kama yalivyoandikwa. Nisome kama yalivyoandikwa, alafu pia nitaenda kwenye ilianzia wapi. Ilianzia wapi na ilikuwaje. Kwa naomba tu nisikilize, nikusomee hapa. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Anasema katika nyumba ya utumwa. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii ni amri ya kwanza. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini? Mimi ni Bwana Mungu wako nilikutoka katika nchi ile ya utumwa, katika nyumba ya utumwa kule Misri. Amri ya pili nasoma hapa Kutoka 20 sura ya 3, anasema sura ya 4, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani, anasema wala kilicho chini ya maji.
Mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Naomba usikilize hapa. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mstari wa 5, mstari wa 6, mstari wa 7 anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa ana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Mstari wa 8, naomba sasa hapa unisikilize vizuri ninavyosoma. Tena kama hapo ulipo na Biblia yako, fuatiliza ninavyosoma. Anasema ikumbuke, narudia, ikumbuke siku, day, siku ya Sabato uitakase. Siku sita. Hapa chini sasa anatoa ufafanuzi kwamba hiyo siku unaitakasaje. Anafafanua hapa, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Narudia tena, nasema hivi, kwa siku sita au siku sita fanya kazi na utende mambo yako yote. Anasema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Hakuna ibada hapa. Hakuna ibada. Hakuna ibada hapa. Sikiza vizuri. Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe. Mungu hakufanya ibada siku ya saba, alistarehe. Hapa hakuna ibada, hakuna ibada hapa. Ona, anasema maana siku ya sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Ukisoma hapa hakuna ibada, hakuna ibada. Sabato ni resting day, ni siku ya kupumzika, kwamba watu wasifanye kazi mfululizo, watu wasifanye kazi siku saba. Wafanye kazi siku sita. Siku ya saba ni siku ya kupumzika, sio siku ya ibada. Ndivyo maandiko yanavyosema. Katika amri 10 za Mungu, amri ya ibada ni ya pili. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Mungu wetu ni mmoja. Amri ya pili ndio amri ya ibada, ndio amri ya ibada, kwamba usichonge, usijifanyie sanamu ukaanza kuchonga kwa mfano wa mbinguni au duniani au majini. Anasema hivi, mstari wa 4 anasema usifanye sanamu ya kuchonga kwa mfano. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Ibada ni amri ya pili. Narudia tena muelewe, rafiki yangu, kaka yangu Ndacha na ndugu yangu Masawe. Muelewe haya maandiko. Ibada, amri ya ibada ambayo ndio inamfanya mtu asiende mbinguni, asiurithi ufalme wa mbinguni, au asikae na Yesu kule mbinguni, ni kwa kuvunja amri ya pili ambayo ni ya ibada. Anaabudu nini? Wewe ni Mkristo au wewe ni Muislamu au wewe ni wa dini yoyote, unaabudu nini? Kama unaabudu visanamu, kama unaabudu michoro, kama unaabudu milima, mawe, asema hivi, hamtaurithi ufalme wa mbinguni.
Kwa hiyo yani dhambi inakuja wapi? Kwenye kuabudu. Unaabudu nini? Amri ya nne ni kupumzika. Ni kustarehe. Sasa hii starehe au hii amri ya nne Musa ameitoa wapi? Ameitoa kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili, mstari ule wa pili. Anasema, ngoja nianzie mstari wa kwanza, Mwanzo 2, nianzie mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lote, na siku ya saba, sikiliza hapa maana hapa ndio sabato imeanzia. Na siku ya saba Mungu alimaliza kufanya kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Hii siku ya saba Mungu hakuabudu. Sasa Mungu anaabudu nani? Mungu anamtumikia nani? Hii siku ya saba ambayo ndio asili yake kwenye Mwanzo 2 sura ya pili. Hiyo siku Mungu alistarehe. Kutakasa ni kuondoa uchafu, kwamba usifanye kitu cha aina yoyote. Hii siku mpumzike, sio kufanya ibada. Sio kufanya ibada. Mnakosea wapi? Nyinyi mnachanganya siku ya kupumzika na ibada, mna mixi. Na hii ndio shida ya kusoma theology. Haya ni matatizo ya kusoma theology, kwa sababu theology mnapewa mambo ya kale, mnachanganyiwa vitabu vingine ambavyo havihusiani hapa. Mnajikuta mnaanza kurifaa vitu ambavyo kibibilia havipo. Mnaingia sijui mara mfalme Konstantini akafanya kwamba Jumapili ndio iwe siku ya ibada. Sikiliza, msikie vizuri. Wayahudi wao waliamua kufanya ibada siku ya Jumamosi, lakini Mungu mwenyewe Jumamosi ni siku ya kupumzika. Wao wakaamua kufanya okay, ibada kwa lugha ya wenzetu wanaita divine service. Ibada kwa lugha ya wenzetu wa Uingereza wanaita divine service. Hebu nisome kitabu kile cha Waebrania 9, Waebrania 9, nisome mstari ule wa kwanza. Anasema Waebrania 9 mstari wa kwanza anasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa duniani. Nasoma kwa lugha ya Kiingereza, anasema then verily the first covenant had also ordinance of divine service. Kwa hiyo ibada inaitwa divine service kwa lugha ya wenzetu. Divine service ukitafsiri ni huduma ya kimungu au huduma za kimungu. Tafsiri zingine za Kiingereza zinasema kwamba ni God ministry au ministry of God, huduma za kimungu au huduma ya Mungu au huduma ya Bwana, Lord service au service of the Lord, huduma za kimungu au huduma za Bwana. Sasa kufanya hizi huduma ndio Wayahudi wao kama wao ndio wakaamua hizi huduma wafanye lini? Jumamosi, siku ambayo watu wamepumzika. Kwa hiyo mtu akiamua kufanya hii huduma Jumapili ni sawa, akiamua afanye Jumanne sawa, akiamua afanye Ijumaa sawa. Tatizo linaanzia wapi? Hizo huduma ambazo anazifanya, je, ni za kimungu? Ni za Mungu huyu aliye mmoja, aliye wa pekee? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, narudia tena. Sabato ni holiday. Ni holiday, yani ni siku ya kupumzika, siku takatifu ya kupumzika, ni siku maalum ya kupumzika. Watu wasifanye kazi mfululizo, ni resting day. Bahati nzuri hapa Tanzania tuna resting day mbili, tuna holiday mbili, au tuna siku za mapumziko mbili, Jumamosi na Jumapili. Kwa watu ambao wanafanya kazi kwenye makampuni huko, mashirika ya serikali au wako serikalini huko, Jumamosi na Jumapili ni siku za watu kupumzika. Kwa hizo siku ndio sisi tukaamua, okay, basi sisi siku hizo tufanye divine service.
Tufanye huduma za kimungu sasa. Tutoe sadaka za kimungu, tusome neno. Haleluya. Kwa hiyo ukifanya divine service Jumatano, it's okay. Kuna wengine wanafanya divine service mara 4 kwa wiki, wengine mara 5 kwa wiki, kwa siku, wengine kila muda anafanya divine service, kila muda, kila saa. It's okay. Kuabudu kila saa it's okay. Kuabudu kila dakika it's okay. Kuabudu kila siku it's okay. Kuabudu, yani mnisikie vizuri. Mnisikie vizuri. Kumwabudu Mungu ni kumtumikia Mungu. Kumwabudu Mungu ni kumsujudia Mungu. Kama Waislamu ambavyo wanafanya, wana bow down ile hivi, bow down ile. Kule ndo kumwabudu Mungu kule, kusujudu au kupiga magoti kwa Wakristo. Kule ndio kumwabudu Mungu. Sasa kuabudu Mungu ni muda wowote, ni saa yote. That's why sisi ambao tupo kwenye misingi ya mitume na manabii tunaamini hivi, ibada ni muda wowote, kuomba ni muda wowote, kusali ni muda wowote, kutoa sadaka ni muda wowote. Anasema ombeni bila kukoma. Sisi hatuna masaa kwamba sisi tuna sala 5 au 10. Sisi ni muda wowote. Ni barabarani unatembea ukasikia hapa nifanye ibada, unafanya hapo hapo, unafanya. Ndio maana pia mtofautishe, sisi ni watu wa kanisa. Sisi sio watu wa sinagogi. Sisi sio watu wa hekalu. Sisi ni watu wa kanisa. Na ndio maana hata dhambi za Yesu na za Musa tofauti. Okay. Nisikie vizuri. Yesu anahukumu watu au amesema kwamba hukumu ya dhambi ya mtu inaanzia ndani yake. Musa anasema dhambi ni nje mpaka mtu atende. Yesu, okay, hebu nisome hapa kwenye kitabu kile cha Luka. Hebu nitakusomea kitabu kile cha Luka 18, nitaanzia mstari ule wa 18 alafu nitaishia mstari ule wa angalau mpaka wa 27. Nitakuwa pia narukaruka. Nasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? 19. Yesu akamwambia, mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Mstari wa 20, wazijua amri? Sikiliza hapa, wazijua amri? Alafu Yesu anazitaja hizo amri ambazo wenyewe mnazisema, hata Yesu hapa hakusema. Sikiliza, anasema hivi, anasema usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu anasema hivi, hizo amri ni hizi, ni hizi hapa. Anasema usizini, usiue, usiibe. Alafu anasema Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagaia masikini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Anasema lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali wataingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni nyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Umeona eh? Dhambi ambazo Yesu anazisema, usiue, usizini, anaongea pale. Lakini haya makosa yanafanyiwa wapi? Haya makosa yanafanyiwa wapi? Yanafanyiwa rohoni, kwenye akili ya mtu. Okay. Anasema kwa Mungu, hii habari ukisoma hapa unapata dhambi za aina tatu. Dhambi ya kwanza ni ya kuvunja amri. Ya pili ni ya kuto kumfuata Yesu. Huyu kaambiwa hivi, auze alivyonavyo amfuate Yesu, akakataa. Yesu ndio akatoa mfano kwamba ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuurithi ufalme wa mbinguni.
Hebu nitafsiri hapa. Aliposema ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, kwenye tafsiri za Biblia anasema a needle eyes, needle eye, kwamba jicho la sindano. Okay, hebu nisome hapa kwa lugha ya Kiingereza. Anasema for it is easy for a camel to go through a needle eye than for a rich man to enter in the kingdom of God. A needle eyes, jicho la sindano. Yaani ni rahisi ngamia kupenya kwenye jicho la sindano. Wakenya hawa wakatafsiri kwamba tundu la sindano, lakini Biblia inasema kwamba a needle eye, jicho la sindano, ambako kwa historia ya Wayahudi ukisema needle eye kwa tafsiri ya kwanza ya kwao ni barabara nyembamba ya kuingia mjini, kuingia Yerusalemu. Kwa tafsiri ya pili ya wenzetu wa Wayahudi ni kufanya biashara ya kemo mwenye bidhaa kwenye soko mjinga. Niongee kwa lugha ya kawaida ili unielewe vizuri. Kwa mfano, kwa wale ambao tunaishi hapa Arusha, pale sehemu inaitwa Matejo, pale Ngarenaro pale kuna mahali wanauzauza samaki, wanauzauza hapo mboga za majani, vindizi ndizi, ni kasoko kadogo sana. Alafu sasa aje mtu pale apange magari, ma V8, ma Range Rover anauza pale. Anasema hivi, kwa huyu mtu wa Mungu atauza Range zitauzwa, V8 zitauzwa, lakini ni vigumu sana tajiri kuleta mradi wake pale, kuleta magari yake pale auze. Tajiri hawezi kufanya, maana kwake hilo ni ujinga. Ndio anazungumza hapa kwamba masikini au mtu wa Mungu anaweza akafanya lolote sehemu yoyote, lakini kwa mtu mwenye mali ni vigumu kufanya lolote sehemu yoyote. Ndio maana ya hapo. Sasa ukija kwenye dhambi za Yesu sasa, Mathayo 5, kitabu cha Mathayo 5:27, Yesu anavyohesabu dhambi. Yaani mtu dhambi anaandikiwaje, au watu wa kanisa dhambi zao zinaanzia wapi? Sio za mwilini. Dhambi za Mkristo sio za mwilini. Sikiliza hapa, anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Hajaishia hapo, anasema jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe. Sasa hapa anaongelea makosa ambayo yatokana na mwili. Anasema ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha ukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Unaona? Kwa hiyo kaunta ya dhambi ya Yesu au hesabu ya dhambi kwa mujibu wa Yesu mwanzilishi wa kanisa, anasema hivi, inaanzia huko rohoni, inaanzia ndani ya mtu. Yesu hahesabu dhambi mwilini, anazihesabia ndani, anahesabu ndani. Hata Paulo pia alipokuja akasema ni dhahiri matendo ya mwili ndiyo haya. Yesu pia akasema kwenye ile Marko 7 pale ukianzia mstari wa 20 pale hivi anasema kimtokacho mtu ndicho chamtia unajisi. Chatokea wapi? Huko ndani. Nini hicho? Uasherati, uchafu, matukano, husuda. Wapi? Yatokea ndani ya mtu. Kwa Yesu ana kaunti dhambi ndani ya mtu. Yesu ana kaunti wema wa mtu ndani ya mtu. Yaani Yesu anahesabu wema wa mtu ndani ya mtu, sio nje. Haleluya. Na wakumbusheni ndugu zangu mnaosali Sabato, siko hapa kuwakashfu, kuwakejeli, no. Niko tu hapa kuwaongezea hii maarifa. Sisi tupo zama za kanisa, hatupo zama za hekalu au sinagogi. Tupo zama za kanisa. Kanisa ina utaratibu wake. Kanisa amri kuu ni mbili: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na akili zako zote, alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio amri zetu hizo. Lakini pia Yesu pia ameongea usizini, usiibe. Lakini usizini wapi? Huko rohoni.
Huko ndani yako, maana ukidhibiti mawazo ya uzinzi ndani yako hutazini. Ukidhibiti uwizi ndani yako hutaiba. Ukidhibiti udanganyifu ndani yako nje huwezi danganya. Sasa Musa yeye alikuwa anahukumu watu kwenye mwili. Bwana asifiwe sana. Niweke clear hapa. Siku ya Sabato ni resting day, ni siku ya kupumzika, sio siku ya ibada. Kwa mujibu wa maandiko, sio siku ya ibada. Kitabu cha Mwanzo 2 sura ya kwanza, ile siku Mungu alipumzika akastarehe, hakufanya ibada. Sasa huyu Mungu anaabudu nani tena? Mungu ataabudu nani? Mungu hana ibada. Ibada ni za kwetu sisi. Zetu sisi. Kwa hiyo ukiamua kufanya ibada yako Jumapili, sawa. Ambacho tunaangalia unaabudu nini? Unafanya Jumatano ni sawa, unaabudu nini? Kuvunja Sabato maana yake ni hivi, kuto kupumzika ni dhambi kwa Mungu. Yaani hutakiwi kufanya kazi siku saba, yaani wewe huna pumziko. Hiyo ndio dhambi kwa Mungu. Lazima uwe na siku saba. Kwa mfano leo hii kuna mtu labda ameajiriwa leo, ni siku ya Alhamisi. Alhamisi ameajiriwa leo, labda akaanza kazi leo, na huyo mtu anamhesabia kuanzia leo. Maana yake ikifika Jumatano ijayo, yani Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ndio mwisho. Ndio mwisho wa kazi yake. Alhamisi apumzike, maana hiyo ni sabato yake. Amesema hivi, kwa siku sita fanya kazi. Hapa kabisa ameongea akafafanua, kwa siku sita fanya kazi, ya saba pumzika. Saba pumzika. Kwa kama nimeanza kazi Alhamisi leo, ikifika Jumatano ni mwisho wa kufanya kazi, mimi na watu wangu wote. Alhamisi mapumziko. Nafanya kazi labda kazi naanza Jumatatu, ikifika Jumamosi mwisho wa kazi, Jumapili napumzika. Resting day kwa ajili ya kupumzika na kustarehe. Sio ibada jamani, sio naongea mimi, sio mimi naongea, ni Biblia. Siku ya saba hakuna andiko lolote ambalo limesema ni siku ya ibada, hakuna. Hakuna. Ni sisi wanadamu ndio sisi ambao tumeamua kufanya divine service, ibada siku hiyo. Kwa nini? Ni siku ambayo watu tunawapata. Watu wengi wanakuwa wamepumzika. Kwa hiyo tukutane 2 hours, 3 hours, tufanye ibada yetu pale, tutoe sadaka, tujifunze neno, tuimbe, tusifu, alafu turudi nyumbani tukapumzike. Bana, ni resting day. Ni maamuzi, sio dhambi. Yaani, okay. Ndio maana Mungu awajalie msome biblical study. Msome masomo ya Biblia, mtaelewa vizuri haya mambo. Ni sawasawa na mtu anayeoa wake wengi. Wake wengi ni agizo la wanadamu, sio la Mungu. Agizo la Mungu, Mungu akamfanyia Adamu msaidizi, mtu mmoja. Asili ya ndoa ni mume mmoja, mke mmoja. Lakini haya mengine ni watu wamejiamulia tu. Huyu amekosea kuoa, akaona arekebisha aoe mke wa pili, wakina Yakobo hawa. Huyu ameona mke hazai, akaona hazai na Hajiri. Hayo ni ya wanadamu, lakini sio ya Mungu. Tumeweka ibada siku ya Jumapili. Sio agizo la Mungu, ni sisi ndio tumeweka kwamba tufanye Jumamosi kwa sababu ni resting day, ni siku ya kupumzika. Watu tunawapata siku hiyo, kwa divine service tuifanye siku hiyo. Kwa hiyo wanaosali Jumamosi kama wanasali tena, okay, kanuni ya ibada ya ibada ya kimungu anasema kwenye kitabu kile cha Yohana 4:23 hadi 24, waabuduo halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na ukweli. Hebu nisome. Hasemi waabuduo halisi inawapasa kuabudu siku ya Sabato. Sisi ni watu wa kanisa. Okay, nasoma hapa, kitabu ni kile cha Yohana 4, Na kusomea kuanzia mstari ule wa 23. Anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kuabudu katika roho na ukweli. Ndio principle hiyo ya ibada. Sasa kama hauabudu katika roho na ukweli, ufalme wa mbinguni sahau. Kama hauabudu Bwana Mungu katika ukweli na roho, sahau. Jamani, haya maandiko hapa hakusema, na huyu ni Yesu, kwamba waabudu halisi inawapasa kuabudu siku ya Jumamosi. Kasema muabudu Bwana katika roho na ukweli. Ukweli ni upi sasa? Siku ya nne, amri ya nne inasema ni resting day, ndio ukweli. Hayo mengine jiongezee mwenyewe tu ukosee. Ukweli wa andiko unasema siku sita fanya kazi, ya saba pumzika. Sio ibada, sio ibada. Ukweli wenyewe Mwanzo mbili, Mungu akaacha kufanya kazi yake siku ya saba akastarehe akapumzika. Sio ibada, ndio ukweli huo. Sasa wewe tuletee ukweli wako ambao haupo hapa. Bwana awabariki sana.